Fungua moyo wako, wacha Bwana afanye kazi yake, wacha akuzungumzie, wacha ajaze roho yako na neno lake, wacha neno lake likaweze kukubadilisha, likakubariki, likakupatia amani. Ni kwa sababu mambo yote yataisha, lakini neno lake halitaisha. Wacha chukua hilo neno na itakuwa ni ya baraka sana. Asubuhi ya leo hatuna mwingine ila tu ni pastor wetu ambaye tunampenda sana, anaitwa Pastor Mike Njung'e, ambaye yeye ndio amebeba neno la leo ambaye atatugawia. Kwa hivyo wewe ni kuketi hapo na kusikiliza na kupokea. Kwa hivyo tukaweza kumpigia makofi Pastor Mike, makofi mpaka akuje pamoja na mkalimani wake, ama ni mke wake, au ni mke wake, si mkalimani. Mkalimani wake atakuwa anaitwa Shali ama anaitwa Gertrude.
Zote.
Yeah. So nilikuwa nafikiria ni mke wake, lakini next time afanya hiyo kazi wakati Gertrude hatakuwa. Karibuni sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyie hivi kwa mkono wako. Bwana asifiwe. Amina. Tunashukuru sana kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Hebu nione kama unafurahia kuwa katika nyumba ya Bwana. Nifanyie hivi. Nifanyie hivi. Bwana asifiwe. Yes, it is good to be in the house of the Lord.
Ni vizuri kuwa katika nyumba ya Bwana.
Niko na kitu kidogo matangazo hapa. So we are going to listen to what the Lord wants to tell us this afternoon.
Tutaenda kusikiliza kile ambacho Bwana anataka kutuambia dhuhuri ya leo.
I want to believe that the Lord is going to bless us.
Nataka kuamini Mungu ataenda kutubariki.
We have a very short time,
Tuko na muda mfupi,
but with that short time, God can move.
na kwa huo muda mfupi Mungu anaweza kutembea.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God can move with even the short time.
Hata Mungu anaweza kutembea kwa muda mfupi.
So anything is possible. When you come into the house of the Lord,
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana unapokuja katika nyumba ya Bwana.
just be ready. Just be ready.
Uwe tayari.
God can do anything.
Mungu anaweza kufanya chochote.
I want to share with you on a topic that I have entitled Fulfilling Purpose.
Nataka kushiriki pamoja nanyi wa ujumbe ambao nimeupatia kichwa hiki, kutimiza kusudi lako.
Fulfilling Purpose.
Kutimiza kusudi.
Fulfilling Purpose.
Kutimiza ama kukamilisha kusudi.
So I have like 5 definite ways in defining this.
Niko na njia tano za kuweza kueleza ama kuchambua neno hili.
So we want to define purpose like in 5 ways.
Nataka tukaweze kuchambua neno hili,
And I want to believe before the end of this, the Lord is going to bless us.
na nataka kuamini kabla mwisho wa hii kila mmoja ataenda kubarikiwa.
Let us open our Bibles in the book of Luke chapter 4
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 18.
and verse number 18. Jesus Christ was a man who was able to live his purpose here on earth.
Yesu alikuwa ni mtu ambaye aliweza kuishi kusudi lake hapa duniani.
He was able to define his purpose even before anything.
Aliweza kuchambua ama kueleza ama kuelewa kusudi lake hata kabla ya chochote.
Even before he went deeper in the ministry.
Hata kabla hajaingia kwa kina katika huduma, alikuwa mwana wa Mungu.
He was a son of God. He knew he had the power of God.
Alijua alikuwa na nguvu za Mungu,
But he could not do all those things without following the purpose.
lakini hangefanya hivyo vitu vyote bila kufuata kusudi.
I want you to know this.
Nataka ujue hili.
All of us here,
Kila mmoja wetu hapa
you are not just born without any plan.
haukuzaliwa tu bila mpango wowote.
Even if maybe your parents brought you in this world even without plan,
Hata kama wazazi wako walikuleta katika ulimwengu huu bila mpango,
God had plan for you.
Mungu alikuwa na mpango kwa ajili yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God had plan for you.
Mungu alikuwa na mpango kwa ajili yako.
Now let us look at the Bible.
Kwa hiyo tuangalie Biblia.
It says,
Inasema,
the Spirit of the Lord is upon me,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
because he have anointed me to preach the gospel to the poor.
kwa sababu amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jesus is defining his purpose.
Yesu anaelezea kusudi lake.
Hallelujah.
Amen.
He was reading the scroll before men.
Alikuwa anasoma lile gogo mbele ya watu.
We had the Pharisees there.
Kulikuwa na Mafarisayo pale, kulikuwa na waandishi pale, kulikuwa na watu wote
We had the scribes there. We had all the people. They were listening to him as he was defining his purpose.
walikuwa wanamsikiliza alipokuwa akielezea kusudi lake, na akawaambia
And he told them that my work, the anointing that is upon my head, it is to preach the gospel to the poor.
ya kwamba kazi yangu, ya kwamba upako ulio juu yangu ni kuwahubiria maskini habari njema,
It is to heal the brokenhearted.
ni ya kuwaponya waliojeruhiwa mioyo,
It is to proclaim liberty to the captives,
ni kutangaza uhuru kwa waliofungwa,
to bring recovery of sight to the blind,
kuwapatia kuona walio vipofu,
to set liberty to those who are oppressed.
kuwaweka huru waliosetwa.
Jesus didn't have any other purpose here on earth.
Yesu hakuwa na kusudi lingine hapa duniani.
The Son of God in heaven.
Mwana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Son of God in heaven.
Mwana wa Mungu mbinguni
He didn't have any other purpose.
hakuwa na kusudi lingine.
You see, the reason why he defined,
Unaona kwa nini alielezea kusudi lake?
there were people who were thinking that Jesus had come so that he may set the nation of Israel free from captivity, because at this time they were under Romans.
Kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba Yesu alikuja. Kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba Yesu amekuja kuwaweka huru wa Israeli kutoka katika ukoloni ambao walikuwa chini ya ukoloni wa Kirumi.
So he's letting them know, this is my purpose here on earth.
Kwa hiyo anataka wajue ya kwamba hili ndio kusudi, ama hili ndio kusudi langu duniani.
Ask your neighbor, what is your purpose?
Uliza jirani yako kusudi lako ni gani?
I have given you permission. Don't fear.
Nimewapatia ruhusa.
Don't fear. Ask your neighbor, what is your purpose?
Usiogope, uliza jirani yako kusudi lako ni gani.
And let them explain to you, please.
Acha azungumze na wewe,
Let them explain to you. Ask them again, what is your purpose?
wakuelezee, waumuulize kusudi lako ni nini duniani.
Why are you alive?
Mbona uko hai?
Why are you living?
Mbona unaishi?
What did they say? I'm going to pick some few people to tell me what their neighbors have said.
Wamesemaje? Nitaenda kuchukua watu wachache watueleze jirani zao wamewaambia nini.
Let me start with Mama Mwangi.
Wacha nianze na Mama Mwangi.
Ama hajakujibu, akujibu kwanza. Kila mtu hebu uliza jirani, ninaweza kukupick hata wale ambao tuko huko nyuma, I'm going to pick you up. Ask your neighbor, what is your purpose?
Uliza jirani yako kusudi lako la kuishi ni gani.
I want to hear. I want to hear.
Nataka kusikia.
I want to hear what your neighbor have said.
Nataka kusikia kile ambacho jirani yako amekuambia.
Your neighbor amezungumza. Yes? To preach the gospel.
Uhubiri Injili.
Neighbor wa Hebron amesema to preach the gospel. Bwana asifiwe. What is your neighbor saying?
Jirani yako amesemaje?
To serve God. Thank you.
Kumtumikia Mungu.
Oh, bado namwambia. Thank you so much. So,
Asante.
we have been called by God with a reason.
Tumeitwa na Mungu kwa na sababu.
You do not just exist.
Hatuishi tu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So we are going to look at some few things on how we are going to define purpose.
Tunaenda kuangalia vitu vichache vile tutakavyoelezea neno hili kusudi.
And number one,
Na kwa maneno mengine, ya kwanza,
because of time, purpose is a divine intention.
kusudi ni jambo ambalo limekusudiwa.
It is that divine intention why you are created.
Ni kusudi ambalo ni sababu ni kwa nini uliumbwa, ni sababu ya kitaua.
You see that divine intention why you are created.
Ni sababu ya kitaua ni kwa nini uliumbwa.
That is purpose.
Hilo ndilo kusudi, sababu kwa nini uliumbwa.
Praise the name of the Lord. That divine intention why you are created,
Ile mpango na ni kwa nini uliumbwa inaitwa kusudi.
it is called purpose. Praise the name of the Lord.
Amen.
We can define it again.
Tunaweza kulichambua tulieleze tena.
We can define it again
Tunaweza kulieleza tena kwa maneno mengine.
as purpose is finding out your assignment. This is number two.
Kusudi ni kutafuta ama kugundua majukumu yako ulioumbwa kuyatimiza.
Number two of the definition,
Jambo la pili, elezo la kusudi ni nini?
it is knowing your assignment.
Ni kujua majukumu yako.
What are you supposed to do?
Unafaa kufanya nini?
What are you supposed to do? You find out what is your assignment.
Unatafuta kujua kwa Yaani majukumu yako ni gani?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us read the book of Jeremiah chapter 1 verse 5.
Tusome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Jeremiah chapter 1 and verse number 5.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
I know that you know this verse.
Najua unajua huu mstari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But I want you to hear it again.
Lakini nataka uusikie tena.
The Bible says, before I formed you
Biblia inasema kabla sija kuumba
in the womb, I knew you.
tumboni mwa mama yako nilikujua.
Before you were born, I sanctified you.
Hata kabla hujazaliwa nilikutakasa, nikakuteua uwe nabii kwa mataifa.
I ordained you a prophet to the nations. Praise the name of the Lord.
Amen.
There is another version that was saying, I set you apart.
Kunayo version nyingine, nilikutenga.
I separated you. Praise the name of the Lord.
Amen.
Before even you were born, God knew you.
Hata kabla hujazaliwa Mungu alikujua.
Before you were born, He was able to set you apart.
Kabla hujazaliwa aliweza kukutenga.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He was able to set you apart.
Aliweza kukutenga.
And he said, Michael is being born for this reason.
Akasema kwamba Michael anazaliwa kwa kusudi katika kizazi chake.
In his generation, I want him to serve me in this area.
Nataka nitumikie katika sehemu hii.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is setting apart.
Huko ni kutengwa.
Hallelujah.
Amen.
And then he said that he appointed you.
Na akasema kwamba
You have been appointed by God.
alikuteua, umeteuliwa na Mungu.
Praise the name of the Lord. Set apart and appointed.
Umetengwa na umeteuliwa.
You have been set apart. You have been appointed.
Umetengwa, umeteuliwa.
For those of us who are here,
Wengi wetu tulio hapa,
you think that you cannot do anything.
unafikiria huwezi kufanya chochote.
You think you are meaningless.
Unafikiria huna maana.
That is your own thoughts. That is your own thoughts.
Haya ni mawazo yako.
God is saying he had good plans for you and he set you apart.
Mungu anasema alikuwa na mpango mwema kwa ajili yako na akakutenga, akakuteua hata kabla hujazaliwa, hata kabla ujue wewe ulikuwa umetengwa.
He appointed you even before you were born. Even before you knew who you are. You are set apart. Praise the name of the Lord.
Amen.
Stop sympathizing with yourself.
Usijihurumie, umetengwa.
You have been set apart. There is what you are supposed to do in this kingdom.
Kuna kile ambacho unapaswa kufanya katika ufalme huu.
In this kingdom, there is what you are supposed to do.
Katika ufalme huu kuna kila unafaa kufanya.
In this world, there is what you are supposed to do.
Katika ulimwengu huu kuna kila unafaa kufanya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The devil is fighting men of purpose.
Shetani anapiga watu ambao wako na kusudi la Mungu.
How many men out there, they are lost?
Ni watu wangapi kule ambao wamepotea?
And you see, when the devil sees a vacuum, he comes to fill it.
Unaona shetani akiona nafasi anakuja kuijaza.
If you are not doing your purpose, you are empty.
Kama hufanyi kusudi lako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you are not fulfilling your purpose, you are empty.
Kama hutimizi kusudi lako, basi wewe uko na nafasi, uko na mwanya,
And the devil will come to fill that vacuum.
na shetani atakuja kujaza huo mwanya.
He will fill it with ungodliness.
Ataujaza na kutokuwa na uungu,
He will fill it with the pleasures of this world.
ataujaza na tamaa za dunia hii, ataujaza na uovu.
He will fill it with wickedness. You will not fulfill the purpose of God.
Hutatimiza kusudi la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Am I speaking to somebody in this place?
Je, nazungumza na mtu mahali hapa?
Praise the name of the Lord.
Amen.
God wants you to fulfill your purpose.
Mungu anataka utimize kusudi lako.
You have been set apart.
Umetengwa.
Another verse, Psalms 139 verse 16.
Mstari mwingine katika Zaburi ya 139,
Psalms 139 verse 16.
katika Zaburi ya 139 mstari wa 16.
Can you please let us all read this verse?
Basi tusome sote andiko hili.
I want you to read it.
Nataka ulisome.
1, 2, 3, go. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Hallelujah. Hallelujah. You are his eyes, the eyes of God, they saw you when you were still unformed.
Macho yake, macho ya Mungu Yalikuona hata kabla hujaumbika.
When you are still unformed, your body was not formed.
Ukiwa bado hujaumbika, mwili wako ulikuwa hujaumbika bado.
And listen to what God is saying.
Nasikiliza kile Mungu anasema.
All the days ordained for you.
Siku zote zilizowekwa kwa ajili yako,
All the days ordained for you.
siku zote zilizowekwa kwa ajili yako zimeandikwa katika kitabu chake.
They are written in his book. Praise the name of the Lord.
Amen.
All the days that are ordained for you, they are written in the book of God.
Siku zote ulizowekewa zimeandikwa kwa kitabu cha Mungu.
Nobody should determine how many years that you should live.
Hakuna mtu yeyote anaweza sema ni siku ngapi utaishi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The days that you are supposed to live here on earth, they are written in the book of God.
Siku ambazo unafaa kuishi hapa duniani zimeandikwa kwa kitabu cha Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is not diseases. No amount of diseases can take you away.
Si maamuzi yako ambayo inaweza kukuondoa.
When God have ordained you, He have ordained the years that you are supposed to live.
Kama Mungu amesha kuteua, ameteua siku zile ambazo unafaa kuishi.
There is no devil.
Hakuna shetani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is no devil that will take you away before your time.
Hakuna shetani ambaye atakuondoa kabla ya wakati wako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You must fulfill the purpose of God here on earth.
Lazima utimize kusudi la Mungu ulimwenguni.
I am saying you must fulfill the purpose.
Nasema lazima utimize kusudi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You must fulfill the purpose.
Lazima utimize kusudi.
You must fulfill the purpose.
Lazima utimize kusudi.
God is saying, if you don't believe in yourself, if you don't believe in yourself, then believe in God.
Mungu anasema, sorry, kama hujiamini wewe mwenyewe basi muamini Mungu.
God is saying, all the days ordained for you, they are written in his book.
Mungu anasema siku zote ulizowekewa zimeandikwa kwa kitabu chake.
Hallelujah.
Amen.
So I'm here to remind you,
Kwa hiyo niko hapa kukukumbusha,
you are born with a purpose.
ulizaliwa kwa kusudi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's go to the next point.
Tuende kwa kipengele kinachofuatia.
Let's go to the next point. Purpose is understanding the uniqueness of your calling
Akusudi ni kuelewa ama kufahamu ule upekee wa wito wako
for kingdom service.
kwa ajili ya huduma ya ufalme.
It is understanding
Ni ile hali ya kufahamu upekee
the uniqueness of your calling for kingdom service.
wa wito wako kwa ajili ya kazi ya ufalme.
You understand you are unique.
Unaelewa upekee, ule upekee ya kwamba wewe ni wa pekee.
You are unique. You are unique. Even your ID can tell you you are unique.
Hata kitambulisho chako kinaweza kukuambia wewe ni wa pekee.
Your fingerprints can tell you you are unique.
Chapa ya vidole zako inaweza kukuambia wewe ni wa kipekee.
There is nobody like you in this world.
Hakuna mtu mwingine kama wewe katika ulimwengu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Even your DNA can tell you you are unique.
Hata ile chembechembe zako za mwili, DNA yako inaweza kuambia wewe ni wa kipekee.
Why are you doubting yourself? Hallelujah. You are unique.
Usiwe na mashaka na wewe mwenyewe.
Nobody will have the fingerprints like the ones that you have.
Hakuna mtu ako na chapa ya vidole kama zako.
How many are we? Is it 8 billion people in the world?
Tuko bilioni 8 duniani.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Aha.
Nobody who is like you.
Hakuna mtu aliye kama wewe.
You are unique and you should serve the Lord uniquely.
Wewe ni wa pekee na unamtumikia Mungu kwa njia ya kipekee.
I want you to know this, that God have called us.
Nataka ujue hili ya kwamba Mungu ametuita.
He have called you into a certain ministry.
Amekuita kwa huduma fulani.
He have called you into the marketplace.
Amekuita pale katika ulimwengu.
He have called you into the corporate world.
Amekuita katika shughuli ambazo za ulimwengu.
But listen to me. Listen to me.
Lakini nisikilize,
You are very unique.
wewe ni wa kipekee.
When you are serving there, you are very unique.
Unapokuwa unatumika, wewe ni wa kipekee.
Do not work like any other person.
Usifanye kazi kama mtu yule mwingine.
Be special.
Uwe wa pekee.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Uwe speciali.
Be special.
Wewe uwe special.
Be different.
Wewe uwe tofauti.
When you are doing business, be different.
Unapofanya biashara, wewe uwe tofauti.
When you are serving the Lord, be different.
Unapomtumikia Mungu, uwe tofauti.
Pray for God to give you strategies that nobody have in the business.
Wacha Mungu akupatie mbinu ambayo mtu yote hana katika biashara.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let God give you strategies.
Mungu akupatie mbinu.
Let God give you ways to make money.
Mungu akupatie njia za kutengeneza pesa.
Hallelujah. Let God give you ways to lead the people.
Mungu akupatie njia ya kuongoza watu.
Let God give you ways to serve the Lord.
Mungu akupatie njia za kumtumikia yeye.
Praise the name of the Lord. Don't preach like any other person.
Amen. Usihubiri kama mtu yule mwingine.
Preach like you. You are unique.
Hubiri kama wewe, wewe ni tofauti.
Praise the name of the Lord. Serve the Lord like you. You are unique.
Mungu alikufanya kuwa wewe upekee.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God created you in uniqueness.
Mungu alikuumba katika upekee.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So the Bible is reminding us today,
Kwa hiyo Biblia inatukumbusha
you have been set apart.
ya kwamba umetengwa.
You have been set apart.
Umetengwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The next part,
Sehemu nyingine inayofuatia,
before we go to the next point, let us read the book of Acts chapter 13 verse 36.
kabla tuende kwenye kipengele kinachofuatia, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume
Acts 13 verse 36.
sura ya 13.
It gives us, the story of David. Acts.
Inatupatia hadithi ya Ayubu, ya Daudi.
The Bible says
Sorry. Biblia inasema
David was remembered even after many years, after he had died many years.
Daudi alikumbukwa baada ya kufa hata miaka mingi imepita.
And they wrote this about him.
Na wakaandika hili kumhusu.
For when David had served God's purpose in his own generation,
Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake.
he served God's purpose in his own generation.
Alitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Serve God's purpose in your generation.
Tukusudia kumtumikia Mungu katika kizazi chake.
You are not here forever.
Hauko hapa milele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Serve God's purpose in your generation.
Mtumikia Mungu katika kizazi chako.
David is remembered till today.
Daudi anakumbukwa.
He served God.
Alimtumikia Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The next point
Kipengele kinachofuatia
is purpose must impact others.
ya kwamba kusudi lazima iwashawishi.
If it indeed it is purpose,
Kama kusudi lako,
if indeed it is purpose, it must impact other people.
kama kweli ni kusudi, lazima iwe na upachiko kwa wengine.
You are not born for yourself.
Haukuzaliwa kwa wewe mwenyewe.
Let us go back to the book of Luke chapter 4 verse 18.
Turudi katika kitabu cha Luka 4:18.
I want to show you something here.
Nataka kukuonyesha kitu pale.
Luke chapter 4 verse 18.
Luka sura 4 mstari wa 18.
I want to, you who you are serving yourself, I want you to tell me, Jesus Christ of Nazareth, the one that died for our sins, the one that came from heaven, in this verse, show me where he is speaking about himself.
Nataka wewe ambao unajitumikia wewe mwenyewe, nataka uniambie, Yesu wa Nazareti ambaye alitufia dhambi zetu, ambaye alitoka mbinguni, katika mstari huu nionyeshe ni wapi hapo mahali ambapo anaongea juu yake yeye mwenyewe.
Show me in this verse where Jesus is speaking about himself.
Nionyeshe katika hii maandiko mahali ambapo Yesu anazungumzia juu yake.
Jesus is saying, I have been anointed not for myself, but I have been anointed to preach the good news to the poor.
Yesu anasema nimepakwa mafuta si kwa mimi mwenyewe, nimepakwa mafuta kuhubiria maskini habari njema,
Praise the name of the Lord. I have been anointed for the people.
nimepakwa mafuta kwa ajili ya watu,
I have been anointed to serve this generation.
nimepakwa mafuta kuhudumia kizazi hiki.
A purpose that comes from God must impact others.
Kusudi litokalo kwa Mungu lazima liwafikie wengine.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And he continued to say that to proclaim freedom to the prisoners.
Na inaendelea kusema ya kwamba kutangaza kuwekwa huru kwa waliofungwa.
I have come to those who are bound.
Nimekuja kwa waliofungwa, kwa wale waliosetwa.
To those who are bound. I have come to the poor.
Nimekuja kwa maskini,
I have come to the blind.
nimekuja kwa walio vipofu, nimekuja kwa waliosetwa.
I have come to the oppressed. Jesus, when he was defining his purpose,
Yesu alipokuwa anaelezea kusudi lake,
he was able to show us what is purpose.
aliweza kutuonyesha kusudi ni nini.
Purpose is not working and working only for yourself.
Kusudi si kufanya kazi kwa ajili ya wewe mwenyewe, ya kwamba ile pesa ulio nayo
That the money that you have, you are the only one consuming it.
ni wewe tu unaitumia.
You cannot serve the Lord with your money.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa zako.
And if maybe you do not want to serve the Lord, you can help the people in the community.
Hata kama hutaki kutumika na pesa yako, waweza kusaidia watu katika jamii.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You can stand with the people in the community.
Waweza kusimama na watu kule mtaani.
We have the needy in the community.
Kwa sababu tuko na watu wahitaji kule mtaani.
We have the vulnerable in the community.
Tuko na watu ambao ni wahitaji zaidi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are not called for yourself.
Haujaitwa kwa wewe mwenyewe.
Tell yourself, I was not called for myself.
Jiambie wewe mwenyewe, sikuitiwa mimi mwenyewe.
Do like this, do like this.
Fanya hivi.
I was not called for myself.
Sikuitiwa mimi mwenyewe.
I was called to impact others.
Niliitwa ili kuweka upachiko kwa wengine.
May you receive that grace in Jesus' name.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Impact your generation.
Ukaweze kuwashawishi kizazi chako.
May you receive the grace to impact your generation by the power of God.
Pokea neema ya kushawishi watu wa kizazi chako kwa nguvu za Mungu.
By the power of God, you will impact your generation.
Kwa nguvu za Mungu
In the name of Jesus, you will stand and look behind.
utashawishi kizazi chako katika jina la Yesu. Utasimama uangalie nyuma
Like Paul. Like Paul, when he said, I have fought a good fight.
kama Paulo, na akasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimepigana vita vizuri, nimemaliza mbio.
I have fought a good fight. I have finished the race. Praise the name of the Lord.
Amen.
Because you have served your generation.
Kwa sababu umetumikia kizazi chako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We must serve our generation. The reason why people are not serving God, it is because they think I was just called to be in church, to be born again, and just to live for my family, to do business and get money, and then help my family, and then help my...
Tukitumikia kizazi chetu,
That is all what people think salvation is all about.
watu kwa nini hawatimizi kusudi lao katika kizazi chao? Ni kwa sababu wanafikiri walizaliwa ili wafanye kazi, wao wana familia, wafanye mambo yale yanahusu maisha yao binafsi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We were called to serve.
Uliitwa kutumika
And you are called to serve others.
na uliitwa kutumikia wengine.
Hallelujah.
Amen.
The next one,
Jambo linalofuatia,
a man who lives a purposeful life,
mtu anayeishi maisha kulingana na kusudi lake.
he lives for eternity.
Sorry.
He lives for eternity.
Yeye anaishi katika umilele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He doesn't only think about here and now.
Hafikirii hapa na sasa hivi.
He's looking at what he will leave
Anaangalia kile ambacho ataishi
after he have gone many years.
baada ya kuwa ameondoka miaka mingi.
That what he have left, it is going to impact generations.
Kile ameacha nyuma kitaenda kushawishi vizazi na vizazi.
People that will only see his picture
Watu tu hawatakuwa tu wanaona picha yake ya kwamba alikuwa anaishi,
when he was living. He left many years ago.
ya kwamba aliondoka miaka mingi iliyopita.
Praise the name of the Lord. A person who has purpose.
Amen. Mtu aliye na kusudi
He lives for eternity. He does not live for today's life.
anaishia umilele. Haishi kwa leo peke yake.
He does not live for here and now.
Haishi kwa sasa na hapa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is for eternity.
Ni kwa ajili ya umilele.
It is for eternity.
Ni kwa ajili ya umilele.
Praise the name of Jesus.
Amen.
See, when we read the book of Isaiah chapter 60 verse 15.
Tunaposoma kitabu cha Isaya 60,
Isaiah chapter 60 verse 15.
kitabu cha Isaya 60 mstari wa 15.
Let us have the New King James Version.
Tunaweza ikiwa kwa hiyo version ya King James.
It speaks about the eternity that God have given you.
Inazungumzia kuhusu umilele ambao tumewekewa na Mungu.
The Bible says, where else you have been forsaken and hated, so that no one went through you, I will make you an eternal excellence, a joy of many generations.
Na kwa kuwa furaha ya vizazi vingi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Many generations that will come.
Vizazi vingi vitakavyokuja.
Many generations that will come.
Vizazi vingi vitakavyokuja vitaweza kufurahia kazi yako.
They will benefit with your labors. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I will make you an eternal excellence. You will carry an excellent spirit inside of you.
Nitakufanya kuwa furaha ya milele
Inside of you.
ndani yako.
An excellence that is eternal.
Furaha ambayo ni ya milele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
A joy to many generations.
Furaha ya milele kwa vizazi vingi.
May God continue to help us.
Wacha Bwana aendelee kutusaidia.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May God help you today to leave a mark, not only to your generation, but even to the generations to come.
Mungu akusaidie leo. Uache alama, si kwa kizazi chako tu, pia kwa vizazi vijavyo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may that grace come upon you today.
Hiyo neema ije juu yako.
May that grace come upon you today.
Hiyo neema ije juu yako.
I am standing here And I command any spirit that is hindering you to live your purpose, we command it to go in the name of Jesus.
Nasimama Hapa na naamurisha roho yoyote ambayo inakuzuia usiishi kusudi lako, tunaiamrisha iende katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May you receive the grace.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kuishi kulingana na kusudi lako.
Receive the grace to live your purpose. You will live your purpose here on earth.
Utaishi kusudi lako duniani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Quickly, let me show you what purpose does in the life of man.
Kwa haraka wacha nikuonyeshe vile kusudi linafanya katika maisha ya mwanadamu.
What purpose does in the life of man.
Kile ambacho kusudi linafanya katika maisha ya mwanadamu.
Number one, because of time,
Ya kwanza, kwa sababu ya muda,
it impacts the grace for directions.
huwa inaleta ushawishi wa neema, inashawishi kupatia mwelekeo, inakupatia
It impacts the grace for directions. Purpose will give you a definite direction.
kusudi, litakupatia mwelekeo ulio sahihi.
You will not be here today.
Hautakuwa hapa leo,
Tomorrow you are in another place.
kesho uko mahali pengine.
You will know this is what I'm supposed to do.
Utajua kiki ndio unafaa kufanya, hata kama ni ngumu,
Even if it is hard, even if right now it seems like it is not working, I am going to press.
hata kama sasa inaonekana haifanyi kazi, nitakazana na kazana, najua siku moja itafanya kazi.
I am going to press. I know one day it will work. Praise the name of the Lord.
Amen.
Because you know your purpose.
Kwa sababu unajua kusudi lako, itakupatia mwelekeo, hautapoteza muda wako na vitu ambavyo havina maana.
It will give you directions. You will not waste your time with things that are not meaningful. Praise the name of the Lord.
Amen.
You will not waste your time. You will not waste your energy.
Hautapoteza muda wako, hautapoteza nguvu zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May purpose give you a definite direction from today.
Wacha kusudi likupatie mwelekeo ulio wazi.
In the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord.
Amen.
Discipline yourself.
Jiweke nidhamu wewe mwenyewe, jiweke nidhamu wewe mwenyewe na ujue hili ndio kusudi langu.
Discipline yourself. And know this is my purpose. I was brought here to win.
Sorry.
I was brought here to win.
Nililetwa hapa kushinda,
I was brought here to succeed.
nililetwa hapa nifaulu,
And until I succeed in this area, I am not moving.
na hadi niweze kufaulu katika sehemu hii siondoki, sitaondoka, nitakaa, nitakazana, nitakazana katika maombi,
I am not moving. I will stay. I will press. I will press in prayer. Hallelujah. I will press in the word of God. I am not getting out of here until I make it.
nitakazana katika neno la Mungu, sitaondoka hapa mpaka nifaulu.
This is my direction.
Huu ndio mwelekeo wangu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Purpose is very important.
Kusudi ni la muhimu sana,
It will give you a definite direction.
litakupatia mwelekeo ulio sahihi.
Hallelujah.
Amen.
Number two, it will bring you fulfillment and inner peace.
Jambo la pili, itakuletea ukamilifu na amani ya moyoni ama ya ndani.
Many people who are not living their purpose,
Watu wengi ambao hawaishi kulingana na kusudi lao,
I am telling you the truth, they don't know what is peace.
na waambie ukweli, hawajui amani ni nini.
Praise the name of the Lord.
Amen.
People who are not living their purpose, they don't know what is peace.
Watu ambao hawaishi kulingana na kusudi lao hawajui amani ni nini.
So what purpose does in your life, it brings inner fulfillment.
Kwa hiyo kile ambacho kusudi inafanya maishani mwako inaleta kule kutosheleka kwa ndani,
Inner fulfillment. You will be content.
utatosheka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is the importance of purpose in our lives.
Huo ndio umuhimu wa kusudi.
I'd like us to reach there.
Nataka tufike pale,
But let us read the book of John chapter 4.
lakini tusome kitabu cha Yohana sura ya 4.
John chapter 4
Yohana sura ya 4
and verse number 34.
na mstari wa 34.
John chapter 4 and verse number 34.
Yohana 4:34.
Jesus is saying something very important here.
Yesu anasema kitu cha muhimu sana hapa.
Jesus said to them, my food is to do the will of him who sent me and to finish his work.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi ya aliyenipeleka na nikamilishe kazi yangu.
Praise the name of the Lord. My food. This is my food.
Hiki ndicho chakula changu.
My purpose is my food.
Kusudi langu ni chakula changu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My purpose is my food. This is what Jesus is meaning.
Kusudi langu ni chakula changu. Hicho ndicho Yesu anasema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That my purpose is my food.
Ya kwamba kusudi langu ni chakula changu.
I cannot do anything else.
Siwezi kufanya kitu kingine.
I must fulfill the work that I was sent to do.
Lazima nitimize ambayo nilipelekwa kuifanya.
He defined his purpose.
Ameelezea kusudi lake,
He is reminding his disciples right now, I still have some work to do.
anakumbusha wanafunzi wake sasa ya kwamba bado niko na kazi ya kufanya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Let us stand on our feet as we conclude.
Amen. Tusimame kwa miguu yetu.
We want to trust God in this place
Tunataka kumwamini Mungu mahali hapa
that the Lord is going to see you through.
ya kwamba Mungu anaenda kutuonekania.
Probably you are going through a lot of things in your life.
Labda kuna vitu vingi unapitia katika maisha yako.
You know your purpose. We have these two categories of people.
Unajua kusudi lako. Tuna viwango hivi vya watu.
Unajua hatima yako. Na mwingine ambaye ako hapa labda hajui hatima yake. Kwa wewe ambaye unajua hatima yako, kuna vikwazo ambazo zinakuzuia kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vikwazo kwa jina la Yesu tunataka kuzivunja. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kama ni katika biashara Mungu amekuita, vikwazo za kukosa tunataka kuzivunja kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Can you start speaking? Start speaking.
Anza kuomba, anza kuomba, mwambie
Mwambie Bwana katika jina la Yesu, I come before you. Father, we come before you, Jehovah God. Lord, as your people are calling you, as they are pleading with you, Lord Jehovah God, may you hear them. May you hear them. Speak to God, speak to God. Mwambie Bwana nisaidie. Najua niko na hatma. Baba nisaidie, nitimize hatma yangu. Kuna vikwazo mingi zimesimama. Kuna vikwazo zinazizuia kuendelea mbele. Siku ya leo tunatangaza hizo vikwazo, unapoomba zinavunjika, zinavunjika kwa jina la Yesu, zinavunjika kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana akusaidie kutoka leo utimize hatma yako, ufanye kile ambacho Mungu amekuita kufanya kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie. Neema ya Mungu, kibali cha Mungu ikuje juu yako kwa jina la Yesu Kristo. May that grace come upon you in the name of Jesus. If you do not know your purpose, tell God, I do not know my purpose. Help me, oh God. Speak to me. Let me know my purpose, that what I'm supposed to do in your kingdom. I pray for your grace. I pray that you may enable me. I pray that you may give me grace in the name of Jesus. Niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe kwa jina la Yesu. Thank you, King of Glory. Thank you, King of Glory. We pray, Jehovah God. We pray, Jehovah God. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaachilia hiyo purpose kupitia maono, kupitia ndoto kwa jina la Yesu. Tunatangaza kupitia unabii, watu watajua purpose zao mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunatangaza wote ambao hawajui kile ambacho wanafaa wafanye. Bwana, you have created us, O God, to fulfill our purpose here on earth. The devil is a liar. We rebuke him in the name of Jesus. We will not stop the people of God to do what they are supposed to do for the kingdom of God. I declare, may that power, may the power that breaks yokes, may the anointing that breaks yokes come upon them right now. In the name of Jesus. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu usafisha Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Inua mikono yako mbele za Bwana. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe. Whatever is a barrier hindering you to fulfill your purpose, if it is disease, we want to rise against it in the name of Jesus. If it is money, we command money to come by the power of God in the name of Jesus. If you are here, you are saying, I want to fulfill my purpose. Raise your hand before the Lord. Raise your hand before the Lord. Kama unasema, I want to fulfill my purpose here on this earth. Raise your hand before the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Father. Oh, Jesus Christ. We want to break any spirit of darkness. Any spirit of darkness that is causing these people not to fulfill their purpose. Father, Lord, we rise against it. In the name of Jesus, we pray for your power. Let your power come upon them. Let your power come upon them. Break, break in the name of Jesus. Break all the barriers. Break all the yokes. Break all the chains. In the name of Jesus. All the limitations are broken by the power of God. Thank you, Jesus. Father, I pray for those, they want to fulfill purpose, but they do not know their purpose. Lord, I command right now, Father, Lord Jehovah God, may your voice come upon them heavily. May the conviction of the Holy Ghost come upon them heavily, directing them what they are supposed to do for your kingdom in the name of Jesus. What they are supposed to do in the corporate world, what they are supposed to do in the marketplace, in the name of Jesus. I pray for them right now. Remember them, O God. Remember them, O God. In the name of Jesus, we pray, believing and trusting. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Asante, hebu tuweze kuketi chini kidogo. Asante. Ni kweli masaa yetu imeenda, tumechelewa kidogo, lakini kama ni Mungu alikuwa anazungumza na sisi, afadhali tuchelewe. Bwana asifiwe sana. Asante sana Pastor Mike kwa sababu ya hilo neno. Ni neno lenye nguvu zaidi. Ni kweli mara mingi hatujuangi ni kwa nini tulizaliwa ama tulikuja dunia hii. Hatujui makusudi yetu. Na ndiposa kama vile neno linasema ya kwamba wakati mwingine tunateseka kwa sababu hatufanyi makusudi ya Bwana.